Ningechukua nafasi hii kupongeza nyinyi kwa kanisa safi na maridadi sana. Pongezi. I have been to many Catholic churches across the country and I must tell you, mumetia bidii sana. Hii ni kanisa maridadi sana. Pongezi. Tumefurahi sana kupata nafasi kufika Bungoma because sisi watu ya Kenya Kwanza tuna shukrani kubwa sana sana na watu wa Bungoma na viongozi wenu, kwa sababu tulipokuwa katika hii harakati ya kutafuta uongozi tulikuwa na vikwazo mingi sana tumewekewa kwa barabara, na Mwenyezi Mungu akatuonekania akatusaidia. Na jambo moja Mwenyezi Mungu alitusaidia nao ni hao viongozi wenu Musalia Mudavadi na Senator Moses Wetangula kujiunga na sisi. Najua ile mpango ilikuwa pale ya kiongozi ambaye anaondoka ilikuwa ni kufanya isolation ya sisi tuonekane tuko peke yetu, na uchaguzi ulikuwa unaendelea mzuri, lakini siku hao viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walijiunga na sisi na wakaleta magharibi yote, tukajua mambo yetu imekuwa sawa sawa. So to the people of Bungoma, hata nikishukuru nyinyi kwa kumchagua huyu kiongozi wetu William Ruto, hata mimi mwenyewe mlinichagua na mimi nilikuwa mtu ya kuhangaika na mtu ya matatizo mingi. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii kwa kura yenu ya kunipigia, mkipigia William Ruto, niseme asante. Ya mwisho, huyu kiongozi Moses Wetangula, katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly, sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi. Na kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja, wabunge wetu na sisi ndio majority, atapigiwa kura pale na atapita. Na mimi nimwambie huyu PS wa Interior ambaye anaondoka pamoja na Uhuru Kenyatta, anaitwa Karanja Kibicho. For 4.5 years ulipanga njama ya kumsimamisha William Ruto, ukatumia ma county commissioner, ma chiefs, polisi na kila mtu. Mwishowe William Ruto amechaguliwa kuwa rais wa Kenya. Sasa umeanza njama ingine ati ya kusimamisha Moses Wetangula asikuwe speaker wa National Assembly. Ati unasimamisha ile gazettement ya senators, unamwambia government printer. I want to tell you, Karanja Kibicho, the gazettement of the senators is inconsequential in matters of electing the Speaker of the National Assembly. So you are just wasting your time. Just like you wasted 4.5 years trying to stop William Ruto to be the president of the Republic of Kenya, you are again wasting your 2 or 3 weeks trying to stop Moses Wetangula. And we would like to ask all these officers who are retiring with President Uhuru Kenyatta to stop living in denial. The election is over. William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Si ndio? Stop wasting your time scheming day and night. You are not sleeping, thinking there is nothing you can do. William Ruto, by the will of God and the people of Kenya, has been elected. There is nothing you can do. So all we advise you to do, mtafuta makato na nini, mpange vitu yenu, siku mnaondoka na Uhuru Kenyatta, muende na muende, na tunatakia nyinyi mema. And you proceed on retirement and look at, and sit back and see how this country will be run. Watu ya Bungoma, we have no words. Na nyinyi watu ya Bungoma mnakaa kama sisi watu ya Mlima Kenya. Nyinyi mkisema kitu mumesema, mkiamua mumeamua. Nyinyi ni watu ya kutegemewa. Hawa watu ya Mlima Kenya na hawa watu ya Bungoma, sasa hata akitaka deni pahali anaambiwa hakuna hata haja ya kuandikania, because your word is law.
Ukisema utafanya, unafanya nini? So we are very grateful for your support and your determination, and we want to forge ahead and form a very strong partnership. Na huyu kiongozi wenu pia Musalia Mudavadi atakuwa na nafasi kubwa kwa serikali yetu pale. So your vote counts for everything. You are voted properly and you are included in the government, tusonge pamoja. Kwa hayo mengi, nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike President elect, kiongozi wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante.